Yes bana, niite Mswahili, niko na Mswahili mwenzangu leo yuko kitofauti zaidi. Hiki kimini au inaitwaje hii style?
Hii ni staili ya Malkia Mweusi, mwanamke mwenye uzuri wangu, mwanamke mwenye nyota yangu. Jamani, hii fashion nimetengeneza mwenyewe.
Wewe
Nje ya uigizaji mimi ni fundi cherehani, ninashona nguo.
Malkia, maneno hayo.
Nimeona tu niingie na kwenye masuala ya kushona ili hata kama nakosa nafasi huku basi ninashonea watu, maisha yanaenda. Kwa hiyo hii nguo nimeshona mwenyewe.
Na leo nilikuona pale mbele wakati unapewa mic uongee ukasema nipisheni nionyeshe mshono.
Nionyeshe mshono. Na unaambiwa siku zote iga vyote, usiige mshono wa mtu, ni hatari kwa shepu yako.
Iga vyote.
Usiige mshono wa mtu, ni hatari kwa shepu yako. Kwa sababu mshono na umbo. Hebu niangalie mimi, mwanamke mwenye mguu wangu na paja, si umeliona? Alafu sina makovu.
Naliona.
Sasa ukiniiga huu mshono, shoga yangu, wewe mwenye miguu membamba kama chelewa utajuta.
Kwa hiyo wasije wakaiga mambo.
Msiige mshono. Watu wana tabia kuaga, mkiona watu kwenye TV mnaiga mshono. Shoga yangu wewe umefuata shepu ya shangazi yako. Mwingine kachukua shepu ya mjomba wake. Unataka kuiga mshono wa mimi? Mimi nimechukua shepu ya mamangu. Tutawezana?
Mtoto mashallah umejaliwa.
Mtoto mzuri kama kawaida.
Yako moja ile ulizungumza ukasema watoto 2000 hawajui kujisafisha. Ilienda viral sana, kila mtu akawa anazungumza la kwake. Watoto 2000 wakajajua wakasema kwamba sio sisi tu, hata hawa walozaliwa miaka 90 nao mbona wanabandika kucha, kwani nao wanajisafishaje?
Labda wakuelewa maswala ya watoto hao wa zamani na wa sasa hivi. Watoto wa sasa hivi kiukweli hawajui kujisafisha, hata mapenzi hawajui.
Hata mapenzi mbona nasikia ndo wanakamata vibabu.
Mapenzi yenyewe hawajui. Lakini hapana. Ila mimi sasa hivi ni msemaji, maana Dar es Salaam sasa hivi wasemaji ni wengi. Mimi Habiba Chaulage nimeamua kuwa msemaji wa mahusiano ya watu.
Wae.
Nimefanya ile watoto 2000, DM yangu imejaa. Kila mtu, Malkia, mimi na changamoto hii, mimi mpenzi wangu hivi, hivi na hivi. Nikasema jamani, kesi zenu nazisikiliza. Hii 2024 nimekuja na kesi mpya. Jamani, jambo liliopo, wanaume wenye pesa hawajui kufanya mapenzi.
Wanaume wenye pesa
Hawajui kufanya mapenzi. Nyie wanaume wenye hela nyie hawajui kuhivyo, yani kwa sababu tunaogopa serikali.
watu wanasema piga nduru.
Piga nduru. Lakini mwanaume asiyokuwa na hela anajua mapenzi hatari. Sasa leo nasema na nyie wa baba ambao nimepata mashtaka yenu. Mwanaume mwenye hela ukitoka na mwanamke wako bize. Unajua mwanaume mwenye hela si anajua yeye ana hela, kwamba ukitaka milioni atakupa, ukitaka laki tano atakupa. Kwa hiyo hata kwenye mahaba anashindwa kujituma. Kwanza wana staili zao moja, ukikaa naye yuko bize na simu, ndio vinaitwa vishikwambi. Yuko bize.
Na yuko busy na kishikwambi.
Yuko bize na kishikwambi. Baby, unakunywa waini gani?
Kama
Baby, ulisema una shida gani? Mkiingia kwenye mapenzi hajitumi. Kisa tu anajua mimi sina hela. Jamani wa baba, pesa na kujituma. Lakini wanaume wasiokuwa na hela, wanaume wasiokuwa na hela wanajua mapenzi hatari.
msingi kiuno.
Msingi kiuno. Na unajua kwa nini? Kwa sababu kaisha jijua mimi hela sina. Huyu bibi hata akitaka hela ni muonge hela nyingi sina. Kwa hiyo acha nitumie ulisi wa babu. Wanajituma. Lakini niwaambie jamani, mapenzi ni ushirikiano, mapenzi ushirikiano.
Kwa hiyo Habiba, kwa kauli hizo ambazo unazozungumza unasema kwamba nyinyi mnataka kufurahishwa, hamtaki pesa.
Yani tunataka kufurahishwa kwa sababu hata unipe pesa zako vipi? Haya mafuta yanatokaje mwilini? Kwa sababu iko hivi, ukishakuwa na hela, nafsi inakuwa na furaha. Unatamani kutoka, unatamani kucheza, unatamani nini? Sasa la furaha lazima ujigijigi. Sasa mwenzangu aone hela ukitoka naye ndani sasa. Ndo kakulalia, baby haya Vingereza vingi. Yaani badala acheze chini anacheza hapa. Yaani hawataki kusumbuka.
Sasa kwa kauli hiyo unatuweka njia panda. Kuna watu ambao wanapenda watu wenye pesa.
Nasema hivi, kwanza unatakiwa ujue watoto wa siku hizi wanazaliwa na hamu nyingi.
Watoto siku hizi
Zamani sisi tulikuwa tunachelewa mpaka unafikisha miaka 18, 19, hata hiyo hamu huijui. Lakini vitoto vya siku hizi miaka 12 mtoto kaanza kusikia hamu. Yaani vyakula vya siku hizi vinamfanya mtoto akiwa mdogo tu aanza kusikia hamu. Yaani hamu zinakuwa nyingi, mwili unachemka. Si umeelewa? Kwa hiyo lazima upate mtu akuendeshe vizuri.
damu changa wenyewe wanasema
Kauli yangu ya leo, wa baba wenye pesa zenu jitahidini kwenye mapenzi, acheni uvivu.
kabisa.
Kwa sababu usijidaie pesa zako.
Mtoto watu kaja jamani, kaisha kula karanga zake zimemshuka. Wewe tena yes yes no unaleta hela kwenye mapenzi, unaleta usomi kwenye mapenzi.
Sio kweli.
Na wanaume wengi wana hela si ndio wasomi? Sasa hao kwenye mapenzi wavivu.
Hamna kitu.
Hamna kitu. Yuko busy na kishikwambi konyo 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 konyo. Hivi mimi nilikuja kuangalia unavyoangalia mpira.
Watu wanauliza una ushuhuda, maana yake unaongea kama
Naongea kwa hisia kwa sababu mimi ni msemaji wa wanawake. Sasa leo watoto wa kike wamenituma kwamba wanaume wasiokuwa na hela hamjui kuna nini mapenzi, mnajidai ya pesa zenu, lakini ukienda kwa wana muuni washikaji wanapata mapenzi mazuri, wazee wa kukamia.
wazee kukamia.
Sasa niwaambie tu hivi baba zangu, ni kweli wewe una hela umesoma, kwa sababu hizi kesi tunazipata hadi kwa wake zao. Wake za watu wanalalamika, mimi mume wangu kweli kanijengea nyumba, kaninunulia gari, watoto wanasoma shule nzuri, lakini akiingia ndani hataki kunigusa, yuko busy na laptop.
Ndio. Amfikishi kwenye kilele cha maisha.
Ukimwambia utasikia baby, kwani shida nini? Si unakula. Hela sauni si nakupa sawa, hela sauni unanipa sawa, gari lipo.
Gari ipo.
Hem, nishughulikie. Pesa zako weka pembeni. Kwa hiyo kifupi ni kwamba wanaume wenye hela wanadharau. Nawaambia hivi, kaeni hivyo na hela zenu. Mnajifanya eti mnaenda slow motion, slow motion. Kama msemaji Malkia Mweusi Bacholage. Sasa hivi nimekuwa msemaji wa mahusiano. Leo nawatetea watoto wa kike. Kitu kero zimekuwa nyingi, kisa una gari una nyumba jamani, ndio unajifanya mvivu kwenye mapenzi.
Kero zimekuwa nyingi.
Mimi sitaki. Unajua kuna mbaba mmoja alishawahi kunitaga sehemu. Habiba, nataka tuzungumze, unajua napenda unavyoigiza swi. Mama anafika pale, yuko busy na simu.
Kona hapa kazi ya.
Mimi kweli nimeagiza ma vinywaji mama yuko busy na simu. Oh baby, are you okay? Loni nasema mbwa wewe, are you okay? Mimi nimefuata are you okay hapa. Mimi Kiingereza chako kinanihusu nini?
Sijapata Kiingereza mimi.
Kwa hiyo jamani wanaume, hata kama una hela jitahidi kwenye mapenzi. Kizazi cha siku hizi jamani kina zingatieni jimu.
Wazingatie gym.
Zingatieni jimu jamani wa baba.
Au sio? La kumalizia Habiba, tunaona leo tumetambulisha tamthilia mpya, mnakwenda kumkabidhi kijiti mtu mwingine. Mtaa Kazamoyo ilikuwa poa sana. Unahisi hii inayokuja itaweza kufunika kile ambacho mmekifanya?
Mtaa wa Kazamoyo utabaki kuwa mtaa wa Kazamoyo. Toboa tobo itafanya vizuri lakini haiwezi kufikia mtaa wa Kazamoyo. Na ndio maana leo mimi nimetoa darasa, wasanii wasikimbilie kuigiza. Waende wakajifunze sanaa, wajue nini maana ya sanaa, nini maana ya karakta, nini maana ya muhusika, story inataka nini. Kwa hiyo binafsi mtaa Kazamoyo utabaki namba 1. Na ukitaka kuamini hiyo, mziki wangu unaujua, shengesha zangu unazijua. Sasa angalia Toboa Tobo uone kama kutakuwa na msanii hata unifunika mimi hapa mwamba Malkia Mweusi. Hakuna.
Bwana, nashukuru sana mwamba mwenyewe, mwamba na nusu.
Mwamba ni huyo jamani, msemaji wa mapenzi ya watu.
Mmoja.
Njooni DM kwangu niambieni shida zenu. Wa baba wenye hela jitahidini kwenye mapenzi jamani.